Unaja so mnafanya transactions.
Wamesema 147.8.
147.8.
Hiyo si mbaya, si ndio?
Yaani hamwezi tu nipatie 148. 147.8. Sawa basi wacha ikuwe €3000.
Eh? Utoe?
Nimeongeza another 1000.
Umeongeza okay. Si ungeniambia una nini?
So nabageni na watu wa Equity waniongezea hapo kanini bana. Nabadilisha €3000.
So tena nimwambie abadilishe
Mwambie nimeongeza thao yake 148, si ndio? Aba. See, I'm doing good business.
Eh, shikolo. Shikolo.
Shikongolo.
Shikongo.
Tioho.
Shikolo.
I'm doing good business. Nimeongeza thao. So ukiwa na do una bargain, unaweza bargain. Like hiyo rate yako ku increase. So this is €3000. Nataka kubadilisha wale mnaniambiaga nijengee babangu nyumba. Niliwaambia mkuwa mnaweka pesa in foreign currency, alafu ukitoa inakuwa mingi at a certain time. Kama saa hii ilikuwa 144, saa hii mambo 147, nataka ifike mpaka 148, unaona? €3000. Come with me as we jengea my father. Makaratasi. Aje guys, so nimekuja kwa hardware kubuy mavitu, mabati hapo hivyo, vitu za kujenga keja. Huko ni Kakamega. So guys, huko ni kupurchase mavitu, kuna mabati tofauti. Kuna hizi sijui, kuna girl sheet, kuna hizo majina hata sijui. But mimi nimekuja tu najua nimekujia mabati za blue gauge 30 mita 3 because that is the most standard zile zinakuaga nini. So nilikuwa nataka dumu colored, but unfortunately hakuna. So nitakuwa naenda na one of the companies, sijui kuna girl sheet and something like that. Now, when you're buying these products, kuja kwa hardware wewe mwenyewe, just come into the hardware. Hiyo mambo ya kufanya ati unabuy vitu TikTok. Okay. So kama mimi nataka kuchukua hizi mabati, nishaita mtu wangu wa Maruti, yeye ndio ubeba, anaitwa Mike. So Mike nataka anapelekeza mabati. Kuna hizi mawaya zinahitajika. If you remember from my hizo trees zangu, nataka zikuwe surrounded na wire mesh so that hakuna wanyama kuzikula ama sijui hiyo nini kafanyika. Nataka zikuwe protected. So pia nimechukua hiyo wire mesh na stuff ka hiyo. Ndio sasa nataka kucheki kama taundia mzae keja, unaona? Yeah, so step by step I'll just be sharing with you the progress and then we see how it ends, okay? Yep. So that is the hardware. First step. Second step is tutaenda kulipa. It's quite some money, but anything for my parent, ama ni aje? He's the only one that I have now. Hizi ndio na buy.
Hii iko sawa. Naona hii haiko sawa kabisa.
Hmm? Mzae aache kuteta.
Mm.
Lakini hata hataki nimtengelezee nyumba. Mzee ni funny.
Eh, eh,
Ananiambia maliza yako. Namwambia nyumba yangu haina haraka, siishi kesho.
eh.
Lakini ananisi, maliza yako.
Eh, ajui.
Sasa unaona hata hajui na buy mabati. Nataka tu nipeleke huko na kichwa ngumu na niende na mafundi.
Mm.
Nimwambie bomoeni hii kitu sitaki hapa.
Eh,
Oh, hiyo ni moja na kwanga 15.
eh. Hiyo piece moja 15, 15.
Hizi vitu ni mzito bana.
Mm. Umesema ni yote ni
Ni 150.
nitabeba mara mbili. Tapeleka alafu nirudi.
Zote ni 150. Nataka kumjengea ka 3 bedroom.
Mm. Aka three bedroom si itakuwa kubwa. Bado 150 si kidogo.
Okay, acha ni make basi ikuwe two bedroom. Ikuwe sitting bedroom yake na madhe, alafu akasichana kadogo ama mgeni akikuja.
Mm. Alafu ya eh.
Room ingine extra.
Mm.
Naomba anasema ningesongesha mbele kidogo.
Hii hapa ni gym, upende usipende. Kama inaemesha wanaume wanne. Hii tuko na weight bana.
Iko na weight.
Ha?
Juzi nilibeba ilikuwa ngapi? 80.
Mara moja.
Eh.
Ah, basi utabeba mara mbili.
Na kuna siku niliweka 100.
We!
Niliweka 100. Hii ikiwa 100 tu flat inaenda yote.
Una
Hii kitu iko na nguvu.
Tahema bana.
Tena ukinifuata hata huwezi jua hata ya tuktuk iko na nguvu bwana.
Kama umebeba uzito.
Sasa huwa inakula mafuta lakini nayo inaenda.
Jali mafuta hiyo tutalipa.
Hiyo haina noma lakini inaenda.
Hizo ni ngapi?
Inafunga 15 15 bande moja.
Aha. Okay.
Sasa itakuwa bande 10.
10 hizo ni ngapi?
Itakuwa 1 2 3 4 5 6 7. Hii ni saba, bado naongeza.
Bado tatu.
Bado bande tatu.
Sawa.
Sasa bando.
Kuambia hii inakuanga tu 15.
Oh.
Haiwezi pita hapo.
Umezoea?
Hii ingine ndio inakuanga hii light kabisa kg 32.
Nitahesabu hata nitarudia hapo.
Hiyo ndio inakuanga 20.
Ni kidogo bado. Nitarudia mara mbili hapo.
Oh. So guys, hivyo ndo kunaendelea. Nimenunua mabati 150. Bado hujaongea mambo na msumari.
Eh.
Msumari, kuna hizo mamiti nafaa kwenda kununua miti.
Miti bado hujanunua.
Si nikionyesha tu hivi nanunua, unajua shida ni ukuwe una pesa. Sasa shida ni iko wapi vitu.
Yenyewe. Eh.
Pesa handled, eh? So mabati ziko fiti, bado rolls mbili hapa. Hizi ni 150. Then it'll be good to go. Na hiyo mabati yote nabebwa na hii nini? Hii ndio sasa kusema huko inaitwa Maruti ama tuktuk. Tuktuk. Hii kitu iko na nguvu kuliko ile gari. Oh, unasikia wewe? Hata mnatembea na MTX mnafikiria mko na gari. Hii ndio sasa gari. Inabeba hizi, itabeba 80 alafu irudie 70. Whew. Anyway, see you there. That is how the parking is done. So naenda na roll tano. Ufanye 5 times 15. So this is the process of building my father a house.
Hiyo jamaa anaje mwekea kando, utabeba yote. Utamwekea kando kwa penye piandiko huko. Ni anaja. Kwani jamaa yote.
Rafiki yangu ni childhood, anaitwa Mike, Mike Mbui. Is kinda my distant cousin. Sema bati ni mzito.
Amakanda. Bado.
Bado mmoja.
Weka moja. Alafu mfunge very tight, mfunge very tight, eh? Haina shida. Unajua hii dunia bwana mpaka utafute. Ukiwa kidogo nyuma unakuja kutoka kufanya nini?
Yako huko.
Eh? Eh, ingine hapo hapo.
Mwana iko sawa pande jana
Ingine kama kwa mahali niko sawa.
Sawa.
Box ziko itakosa.
Weka box haraka haraka. Sasa.
No, mabati kama ukosa box bwana.
Unajua tukirudi kwa hiyo gari ya Nila moto wote mara moja.
Kama box iko bwana.
Wewe inakuwa kama noma.
Hata tunaweza moto ndio full. Tumesukodi mabati mpaka pengine.
Na ni mtu mmoja asaidie kufunga haraka.
Omera anarudi
Eh. Songa yangu sasa ni 150.
wanikia, alafu hii tunataka tukungojee vizuri kabisa.
Sasa tumeweka bundle tano which is 75.
Bado 75,000.
Alafu bado 75 pieces.
Yep.
75 plus 75 120.
Kakamega inaitwa Mitra. Mitra Enterprises Kisumu.
Metro Enterprise.
Enterprises KCM.
Kisumu. Ilianzia Kisumu.
Oh, ilianzia Kisumu.
Yeah.
Ikakuja huku.
Sasa hiyo bracket S inamaanisha Kisumu.
Okay.
Kisumu ni limited.
We sasa watoe Kisumu weke Kakamega.
Kisumu sasa unajua maisha expensive, very expensive. Kila kitu iko juu. Alafu competition watu ni wengi. Sasa hata ukifungua biashara huko ni kama umefanya zero, afadhali ukimbie tu. Lakini sasa unajua ukianzia huko wakati unasabu sasa hiyo nini ushuru inashuka kidogo.
Oh.
Sababu sasa unaona ameandika hapo inaonekana na unalipa kama
Sa hii receipt itabidi arudi na yake kujia hizi.
kaunti mbili. Eh?
Atarudi na hii receipt ama iko sawa?
Mimi niko hapa ninakujua namjua.
Sawa. So zinafungua hivyo. Kama tuseme kama singekuwa na means ya kwenda home, bado ningekatua hapa. Hapa inabebanga sijui watu wangapi hapa, bado ningekatua hapa fiti. Na tuteremke na beshte yangu anaitwa Mike. So ukiwa Kakamega na unataka kufanyiwa kazi ya kubeba mzigo, unatafuta mzee anaitwa Mike. Hii ndio maruti yake. So ukiwa Kakamega tafuta Mike, tafuta tu Mike, atakubebea mzigo.
Hiyo tunaweka box. Hata box kwa weka ita.
Oh, hiyo box hiyo inawekwa ndio isikate. Azina akiendesha isikate kamba. Na hizo box ni za kuzuia. Unaona hizo box zimewekwa hapo? Ni za kuzuia hizi sharp edges, eh? Zisikate kamba akiendesha. So hizo ni mabati 75 already. Hizi ni 75. Okay. Na nimenunua 150. Then kuna hizi marolls huku ndani pia. Mike kama Mike anafanya mambo yake. Unaona? Na ni kitu strong sana.
Rudi tena kuwekea. Sawa.
Sawa bro.
Mimi nimechomoka na rudi.
Sawa, nakufuata nyuma.
Sawa.
So namfuata lakini yeye anarudia hizo zimebaki. Let me just go to my car. Namwacha apite. Then we can make hapa mavidole poleni. So let us go and follow the tree. So guys, there is Mike and me behind him, following slowly, taking mabati to Shago. Shago, yes, it's mabati is Shago. Mike tu mwenye maruti ende amebeba matatu mabati. Oh, si maruti tuktuk, eh? Kama uko Kakamega na umepanda mboga, by the way, mboga za kienyeji, I'm here to promote you, eh? Niambie tu uko wapi, mimi nitakuangalilia maneno yako, nitakujia hizo mboga. Mboga za kienyeji, uko na managu, uko na mero, sawa, na stuff kama hizo. So guys, na update tukifika. So guys, hapa kuna ugali mitona kunde. Hii ni mitona kunde.
Miro, mito na kunde.
Bas.
Nilikuwa nataka nikule matumbo.
Nataka kurarua kiasi, alafu tuende kazi. Yes guys, so nimedish, nimeshiba. Nimekula ugali ya kienyeji, sasa ugali ya kusiaga na kunde mito. That is one of the most favorite kienyeji mboga zenye mimi napenda, eh. That is my like. So namaliza hapo.
Tumeleta mabati, nimeorganize vitu zingine. So pole pole kwanza nichange pesa. Natosha, nakuja nafanya 1 2 3. Ya tujengee mzee mahali ambapo atakaa pale pazuri sasa. At least atulize mgongo, tumfanyie 1 2 3 hapo. Tufurnish hiyo nyumba yake. Mzee wangu aendelee na maisha yake. Kwa wale wenye mlinicheka, by the way, congratulations. Congratulations, yani congratulations, yani congratulations, yani congratulations. Anyway, so hapa niko kwa kashamba kamboga za kienyeji. Kama ushaisikia spinach ya kienyeji ndio hii hapa. Inakaanga kama kansera, lakini kansera inakuanga blue. Unaona huko hivyo? Hiyo inaitwa kansera, hii ndio inaitwa spinach ya kienyeji. So hapa nilikuwa naongea na bro wangu, kuna kichaka hapa hivi ndio madhe upanda tumboga twake. Kwa wale wajui kunde, kunde inakaa hivi. Hii ni kunde, hii ni mbegu ya mrenda. Ishazeeka, yenyewe ikajifungua fungua. Mbegu zake zinakaanga kama majani. Unaona? So hizi unatupa tuko hivyo zitamea, okay? Yeah, so hiyo ni one of the most common mboga ya Mluhya, mrenda. So hizi vitu, hizi ni weed. Hizi weed ndio nimepatia bro wangu job, eh. Nataka azitoe. Juu hizi hazisaidii. Hizi zina mess na mboga hizi. Unaona? Ukitoanisha huko utapata hata kuna ndio hii mrenda sasa. Unaona mrenda ikimea. Hii imeshazeeka, ukiona imetoa hivi mbegu. Unaona, this is an old one. Ishatoa mbegu. So hizi vichaka zikiwa zinachanganya, unaona? So most hapa ni weed. Taka zitolewe. Sasa ukilima utalima mboga mingi ndani, ndio nataka zitolewe na mkono hivi, unaona? Hivi ndio zinatolewa. Umemaliza mkutano?
Naona kwa ukiongea ni kama hata kijana malizia.
Hizo ndio.
Utaangusha kitu hivi tena.
Yeah guys. So hiyo ndio kazi Georgie anafanya kesho, ku make sure hapa kuna kaa clean safi. Kule yake ya macho. Ndio hizo mboga sasa waone space yenye wameacha mingi bila kupanda kitu. Hizi miwa zinafaa kutolewa hapa. Anyway, hivyo ndio kuko guys. So thank you, thankule. Make sure na subscribe, hii notification bell. Nitakuwa nakuonyesha vitu mob. So pale pale ni kale kakeja kenye mlikuwa mnafikirianga hiyo. Hiyo ndio keja yangu. Hiyo keja it's a spiritual, it's symbolic. Kahao kama mamangu, mamangu ana rest pale, unaona? Ukiangalia huko nyuma, hiyo mabati ingine hiyo. Hiyo ndio nyumba yangu iko on the hill. Huko chini ni mtoni, maji safi. So hii shamba wamepanda. Mnapanda mahindi tena? Ama mshapanda? Mshapanda mahindi? So washapanda mahindi. Hii ni ya msimu fupi. Mahindi na maharagwe. Hii ni ya msimu fupi kwa huko ndani. So in a week's time itakuwa ishatoka, mtaona. Hopefully nitakuwa around. I will show you as well.